Hansi, umetafakari nini baada ya kusikia viongozi wa Young Africans na bodi ya ligi wanakutana? Hii inatupa ishara gani? Inatupa taswira gani?
Well, sijajua kikao kitatoa majibu gani, lakini nadhani hichi kikao kilitakiwa kufanyika muda mrefu.
Yeah.
Yaani ni kikao ambacho kimekuja kufanyika muda ukiwa umeshasogea. Unajua leo tunazungumza, imebaki kama wiki hivi kabla ya dabi yenyewe.
Yeah.
Na kama ulimsikiliza Boimanda Karim wiki iliyopita, tulimpigia simu hapa, akasema yeye anachojua dabi iko pale pale kwa sababu Yanga bado hajapeleka barua.
No.
Umeona? Sasa nashindwa kuelewa kwa nini this time wameamua tena kuandikia barua ya kutaka kikao. Pressure ni kubwa.
Yeah.
Pressure ni kubwa kwa sababu hii dabi isipochezwa ligi inaweza ikaharibika.
Yeah.
Na ligi ikishaharibika nani anashuka daraja? Ken Gold atakwambia mimi ligi haijaisha vizuri. Umeona? Sishuki daraja. Prison atakwambia mimi sishuki daraja. Sijui nani, Kagera Sugar naye atakwambia mimi sishuki daraja. Kwa hiyo kinachohitajika ni kwamba mechi zote zichezwe, bingwa apatikane, na baada ya bingwa kupatikana tujue nani ameshuka daraja na akina nani ambao watapanda daraja msimu ujao.
Yeah.
Sasa kinachotokea ni kwamba bodi ya ligi wameamua kuwaita Yanga, na mimi nimefanikiwa kuiona hiyo barua ambayo bodi ya ligi waliandika.
Umeona barua ya kwenda Yanga?
Barua imeelekezwa kwa rais wa Yanga, lakini pia imewataka wajumbe wa kamati ya utendaji wote, kuna neno wote, umeona, wajumbe wa kamati ya utendaji wote wa Yanga kuhudhuria hicho kikao.
Okay.
Means wanataka kukaa chini kuzungumza. Sasa kwenye mazungumzo hatujajua ni nini ambacho kitatokea, kwa sababu tulishaona kikao kati ya Yanga, Simba na Waziri, unakumbuka? Na kile kikao bado Yanga walirudi na msimamo wao kwamba hatuchezi. Yaani kikao pamoja na kwamba walikaa na Waziri bado hamna chochote ambacho kilibadilika. Kwa hiyo hatujajua outcome ya leo itakuwa ni vipi. Kikao kinafanyika saa 4 kwenye jengo la NCCF, ghorofa ya 14.
Muda, yes. Yes. Okay.
Umeona?
Kabla ya kwenda kwa wachambuzi wengine, nini mtazamo wako sasa? Unaona kikao cha leo kinaweza kuwa na suluhu nzuri kwa ajili ya mpira wetu, ama unaona bado Yanga wanaweza kubaki tu na ule msimamo wao?
Binafsi mimi sijajua ni nini kitatokea, lakini kuna possibility kubwa Yanga wakabaki na msimamo wao kwa sababu wanahitaji matokeo. I mean wanahitaji majibu ya nini kilipelekea mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 kutokuchezwa. So inawezekana bodi ya ligi wakawa wamechutama, wako na majibu ya kuwaelezea Yanga leo. Inawezekana wakawaelezea wakakubali au wakakataa, na inawezekana wasiwe na majibu. Kwa hiyo kwa sababu ni kikao kinakwenda kukalika, inabidi tusubiri tuone outcome itakuwa vipi. Lakini mimi binafsi sina uhakika.
Na ungetamani wamalizane mechi ichezwe?
Of course mi natamani mechi ichezwe. Yaani kwa sababu gani?
Okay.
Mechi isipochezwa kutakuwa kuna mtafaruko. Yaani kama ambavyo umewahi kumsikia Mguto anasema ukubwa wa Simba na Yanga huwezi sijui kumshusha daraja, sijui huwezi kumpoka mtu alama, sijui nini. Yaani kuna picha ambayo unaipata kwamba hizi timu kuna namna tumezitengeneza kuwa kubwa sana. Kwa hiyo ili kuepusha hivi vitu vyote, binafsi kama mdau wa soka ningetamani mechi ichezwe, kwa sababu mechi isipochezwa inaweza ikatokea mpasuko mkubwa. Ukitokea mpasuko, inawezekana watu wakaenda mahakamani kama walivyosema, FIFA wakaja wakafungia mpira. FIFA wakishaufungia mpira, sio Simba na Yanga tu ambao watakuwa affected, au Yanga tu au bodi ya ligi, hata wewe Jumayo ambaye unachambua mpira utakuwa affected. Yaani hii hali itakwenda kukugusa moja kwa moja, kwa sababu unaamka asubuhi unakuja kazini, of course unakuja kuchambua mpira. Sasa kama mpira wenyewe unaingia mpasuko, unafikiria nini? Kwa hiyo kama mdau wa soka ningetamani kuona mechi inachezwa, lakini tusubiri kikao ambacho kinaanza saa 4 muda mchache kutoka sasa hivi, tuone outcome yake itakuwa vipi.
Yeah. Jimmy, kwema? Bwana, ngoja nikuwashie hapa mzee. Wewe umepotea sana, watu hawakuoni. Karibu tena bwana.
Hajataka kuniona tu. Yeah.
Karibu tena bwana. Hapa katikati sijakuona hata mimi mwenyewe, kwa hiyo nimefurahi kukuona.
Hajataka kuniona pia. Yeah.
Bwana, hichi kikao jemedari ni cha, kwa mimi taarifa nilizonazo ni cha maandalizi ya mechi ya tarehe 10 Na 5.
Yeah.
Sasa kwa nini tena kamati tendaji yote inatakiwa tena iwepo kwenye kikao kama hichi? Manake inaweza ikawa na agenda nyingine zaidi ya mechi, kwamba ni maandalizi ya mechi, lakini tunaona wanahitajika kamati tendaji yote ya klabu iende.
Umenipa maswali magumu kwa sababu mimi sijaona barua kama Hans.
Wewe hujaona barua eh?
Ukiona barua maana yake unaweza kuona pia kama kuna maelezo ya ziada.
Yeah.
Lakini pili, mimi sio sehemu ya bodi ya ligi. Sasa ningekuwa najua pia kwamba kwa nini tumewaita watu wote kama ningekuwa sehemu ya ligi. Sio? Si ni kikao tu cha maandalizi. Alau wewe umeadvance kwamba unajua pia ni kikao cha maandalizi ya mechi. Sio? Kama kikao cha maandalizi ya mechi, kuna watu ambao wanapaswa kuwepo kwenye maandalizi ya mechi.
Yes.
Sasa bodi ndo mamlaka inaweza kumuita mtu wowote wakati wowote, kwa sababu wao ndio tumewakasimu mamlaka ya kuendesha ligi za TFF, ambapo wamezipata mamlaka hayo kutoka TFF, ambao TFF sisi ndio tunawaweka, kwa sababu kupitia kwenye vyama vyetu vya wilaya kwenda mkoa, vilabu tunawachagua wao kama wanaongoza mpira, wao wameunda bodi, bodi ndio wanasimamia ligi. Kwa hiyo moja kwa moja ni sisi, na pia bodi inaundwa na vilabu. Bodi inaundwa vilabu vya daraja la kwanza, daraja la premier la kwanza na la pili.
Na la pili.
Yes, haiundwi na klabu kimoja au viwili. Ndio katika muundo wa bodi ilivyo. Kwa hata kama wanapohangaika na klabu kimoja au viwili wakawa wanatishwa au kila klabu kimoja kutaka bodi ijiuzuru, consideration ni hiyo kwamba bodi iko inaundwa na vilabu more than 48 clubs.
Okay.
Na hichi kikao samahani mkali,
Yeah.
No.
na hichi kikao TFF nao kuna umuhimu wao kuwepo.
Hahusiki, ni bodi na team na clubs.
Yeah.
Yaani ni unaweza kusema ni kikao cha ndani, kikao cha kazi, kikao kazi, TFF hahusiki. Kwa sababu anayefanya kazi ni bodi, anafanya kazi na nani? Na vilabu. Simple. Kwa akiamua kuita vilabu anaita tu time yoyote.
Okay. Okay. Jemedari
Yaani kwa mfano TFF hahusiki aende nani?
Na je, ikitokea pale kuna watu wa TFF wakionekana watakuwa wamealikwa
Wewe umesema ni kikao cha kujadili.
mechi?
Kama kujadili mechi, mtu wa TFF anafuata nini?
Okay.
Inaonekana hapo bodi sio huru sasa. Sawa, Jemedari umezungumza vizuri sana, lakini katika mazungumzo yako nataka tuchukue kitu kidogo tu.
Yeah.
Kwa nini bodi ya ligi umewaita Yanga sasa na wasiwaite kabla hata ya kupanga ratiba ya ligi kuu? Huoni kwamba kuna udhaifu ndani ya bodi ya ligi?
Jamani, unajua sisi tunasikilizwa eh?
Naam.
Na wanaotusikiliza wanafuatilia mambo.
Naam.
Ukifuatilia mambo unaenda na mtiririko. Sasa ikiwa sisi wenyewe tunasema moja alafu baadaye tunasema jambo tofauti, tutakuwa tunachekesha.
Naam.
Juma anasema yeye taarifa alizokuwa nazo ni kikao cha nini?
Cha maandalizi ya mechi.
Sawa.
Waitwe lini hao? Mechi siko kesho kutwa. Sawa.
Sawa, lakini
Sasa kama ulitaka waitwe wakati wa kupanga ratiba, tutaita timu ngapi wakati wa kupanga ratiba? Kila timu utakayokuwa unaipangia ratiba utaiita.
Lakini mpaka hapa tulipofikia msimamo wa Yanga ulikuwa unafahamika kwamba hawachezi, na mwisho wa siku kukawa na vurumai hapa katikati. Swali langu ni linasimama kwenye engo ipi? Kwamba kwa nini haya yote yasingefanyika, hii suluhu yote isingefanyika awali mpaka kukawa na zogo hapa katikati?
Paulo, labda mimi ndo sielewi. Juma anatuambia hivi, hiki ni kikao cha
Naam. Naam.
Cha maandalizi ya mechi.
maandalizi ya mechi.
Anyway,
Haki mimi hii unaosema wewe ije kitu tofauti.
Naam.
ngoja,
Sio ile analoliuliza Juma, au sio kwa ajili ya kikao hiki.
anyway.
Kama kikao hiki kweli kwa ajili ya mechi, huu ndo wakati wake.
Yeah.
Lakini kama kikao kwa ajili ya kitu kingine, hilo ndo swali lako linaingia. Sasa kikao cha mechi, kwa nini tuanze kujadili vitu vingine?
Oh, po mkali.
Naam.
Anyway, ngoja tuweke sawa hapa.
Sawa.
Tusome barua yenyewe.
Yeah.
Bodi ya Ligi ya Tanzania inakualika rais pamoja na wajumbe wote wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans katika kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa ligi ya NBC kati ya Simba na Yanga. Kikao hicho muhimu kwa maendeleo ya ligi ya mpira wa miguu kitafanyika Jumatatu Juni 9, 2025 kwenye ukumbi wa mikutano wa Bodi ya Ligi Tanzania. Kwa hiyo ni kikao
Kichwa cha ni
Kujadili maswala yahusuyo
maalum cha kujadili masuala
Mechi.
Namba 184.
Kwa 184. Kwa nadhani hapo mmeelewa.
Manake ni kwamba ni kikao cha maandalizi ya mechi.
Sasa mbona tena
Ya usuyo mechi.
haya iko hivi, si ndio? Kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa ligi ya NBC, yani kikao kinachohusu
Sasa hiyo si ya usuyo mchezo. Mchezo na hata watu wakikutana mapema kwa ajili ya kuanza kujadili kuelekea mechi ya usuyo, ndo hayo sasa inaenda kujadiliwa hiyo mechi
hiyo tafsiri yako sasa.
Maswala kuna wingi hapo.
Masuala.
Ni masuala gani kama sio mechi yenyewe? Yaani hapa hakuna kinachojadiliwa zaidi ya hiyo mechi.
Ili
Na mimi sijui ni kwa nini tunaenda kujadili na watu ambao wameshasema hawachezi.
itakavyokuwa.
Wewe weka tarehe ya mchezo, sinajulikana. Watu wasipokuja fuata kanuni tu.
naam.
Yaani unaanza kumbembeleza tena mtu ambaye tayari ushamwekea kanuni zipo hapo. Mimi naamini swala la kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuitana yangefanyika huko nyuma, sio sasa hivi.
Yeah.
Tayari umeshatoa na ratiba kwamba mechi ni tarehe 15 na itachezwa sehemu fulani. Yaani kwa nini tena tunaanza kuwaita kwenda kujadili? Tunajadili kitu gani? Kwamba kuwashawishi wacheze? Wewe una kanuni, wasipocheza tumia kanuni zako kama ambavyo wao wana msimamo wao. Mimi sijaona sababu ya hiki kikao. Na hata Yanga wakienda na wasipotekeleza watakayokubaliana humo ndani, bado wataishi kwenye msimamo wao. Mimi nachotaka kusubiri ni hiyo tarehe 15 wanapeleka timu uwanjani au hawapeleki. Na mimi natamani kuona hawapeleki timu ili nione maamuzi ya TFF na bodi ya ligi yatakuwa ni nini kwenye hiki ambacho kitatokea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.